Dhambi ya uzinzi,
The spirit of adultery, as I finish up 2 minutes, Here's the consequences.
kwa kumalizia na dakika 2, madhara yake ni haya. Unapokutana na mtu kimwili,
Once you meet somebody physically,
unafanya ndoa kwenye ulimwengu wa roho.
you are getting married in spirit.
Sasa nikwambie, kuna wasichana mko hapa, msikilize hii kitu.
Let me tell you something. Young ladies that are here, please listen to this.
Huu ni muda wa kukemea dhambi tu.
This is the time just to rebuke the sin.
Tunaingia mwaka mpya tukiwa fresh ndani ya Yesu.
We're going to go the new year when we are fresh with God.
Kijana akilala na wewe,
If a man sleep with you,
kuna vitu mnabadilishana kwenye ulimwengu wa roho.
there is some exchange that you're doing in spirit.
Kuna wanaume wanalala na wasichana sio kwa sababu wanawapenda, ni kwa sababu wanataka kuongeza miaka.
There is some men, they sleep with a girl, not because they love them, because they want to add years.
Hili nakwambia ukweli.
I'm telling you, this is
Wanafanya contract na kuzimu.
they make contract with the hell.
Ukiwa msichana wa miaka 20,
If you are 20 years old, young lady, and they are 50, once you sleep with them,
yeye ana miaka 50, ukilala na yeye unamgawia miaka yako.
you are giving away your years.
Utakuta mzee hazeekagi,
You'll find some old guy who they don't get old.
iko vile vile.
They are the same every day.
Unajua anachofanya?
You know what they do?
Ni uchawi ambao unahitaji muda nikufunze. Ni uchawi mbaya sana, unaitwa Master VS.
It's the high level of witchcraft.
Unapolala na huyu mzee wa miaka 50, wewe msichana unamgawia miaka.
When you sleep with this man who's way older than you, you just give him your years.
Huyu mzee atabaki hivyo hivyo, 90 iko hivyo hivyo. Oh, nakula mboga za majani.
This old man will be the same and you'll be struggling.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeelewa hiyo?
You understand that?
Kuna watu wanaitwa Mario.
There's some people they call them Mario.
Mario ni wale wa baba ama wa mama wanapenda watoto.
Mario, the people that are old, that they like young men.
Kijana ni lazy. Kijana ni lazy, mzembe.
This guy is lazy.
Anapata mama mmoja mzuri, ni waziri, ni mfanyabiashara.
You find this beautiful and great woman.
Mama anampatia kila kitu, pocket money. Shida yake ni moja tu, kaa hapa wewe mume wangu.
The woman will give the young man everything. I just need you to be my husband.
Unajua anachofanya kijana?
You know what the young man will do?
Unamgawia huyo mama miaka.
You give that woman, years.
Utazeeka, tabaki hivyo hivyo.
You get old and gonna be the same person.
Mwisho unakufa.
And you're going to die.
Kuna uzinzi mwingine ukifanya, kinachotokea mtu anakuachia mikosi.
This kind of adultery, once you do it, this is what will happen. People will leave you with a curse.
Mikosi sio laana, mikosi. What is mikosi? Kasi ni laana. Mikosi.
Bad luck.
Bad luck, yes. Kwa hiyo wanachofanya, utajikuta hauolewi.
So, what they do, you find yourself you don't get married.
Kwa sababu kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho mmebadilishana.
Because there's some things you have exchanged in the spiritual realm.
Kuna vitu siwezi kuongea hapa kwa sababu sio mkutano wa wanandoa.
There's something I cannot speak here because this is not a marriage counseling.
Kwa hiyo utajikuta wewe ni msichana
So you find yourself you are a young lady.
hauolewi.
You don't get married.
Ni kwa sababu kuna connection ambayo bado ipo kwenye ulimwengu wa roho. Ulilala na mwanaume ambaye alikuwa ni mganga, ni mchawi, akakuachia mkosi, akachukua kivuli chako.
You don't get married because there is a connection or exchange that was made in the spiritual realm that that person left you with a bad luck.
Kwa hiyo wanja, shadow, makeup unajaribu haifanye kazi.
So you will try everything and it won't work.
Unajaribu kuchange, unachukua za Italia hazifanyi kazi.
You buy all expensive makeup and they won't work.
Unasema Waafrika hawajui kupamba, unakwenda pale Walmart kuna wa Chinese pale, unajaribu ifanye kazi.
You quit Africa and go to Chinese, but it still won't work.
Unakuja kwa mchungaji, mchungaji haifanye kazi.
You will come to the pastor, they will pray, but it won't work.
Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ulifanya dhambi ya uzinifu
Because in the spiritual realm, you committed adultery
na huyu mwanaume ama huyu dada akakuachia spirit ya Jezebel.
with this woman or this young lady, and they left you with the spirit of Jezebel.
Bwana aturumie. Jambo la mwisho,
The last thing,
unapofanya dhambi ya uzinzi na wewe umeoa, hiyo dhambi itakwenda mpaka kwenye kizazi chako.
once you commit adultery and you're married, that sin will go It's a generation.
Watoto wako watakuwa hivi hivyo.
Your children be the same thing.
Baba yangu mimi hakuwa ameokoka,
My dad was not saved,
lakini alikuwa anakunywa sana.
but he was a very, very highly alcoholic person.
Kunywa sana. Sasa niwaambie kilichotokea.
You know what happened?
Mmoja ya ndugu zangu
One of my brothers
huwa wanakwenda kubebwa.
is the same thing.
Yaani wanakwenda kubebwa kwenye klabu.
They go there and carry them from the club, from the pub.
Yaani mtu anakwenda kubebwa.
They drink until they don't know themselves. People have to come and carry them.
Kilichoniokoa, nilibadilisha mazingira.
What saved me? I changed the environment.
Kilichoniokoa, nilitoka nyumbani nikiwa na miaka 7.
What saved me? I left my home when I was 7 years old.
Mpaka leo sijarudi, naenda kutembea tu narudi.
Until today, I never went back. I just go there and say hi and come back.
Na hiyo dhambi imeingia kwenye ukoo mpaka nasema Mungu, what is going on?
And that sin has been troubling my clan until,
Kwa sababu ni dhambi ilianza kwa mababu. Babu mzaa baba ndiye alikuwa, yeye ndiye alikuwa anapika pombe.
because that started from our ancestors.
Yeye ndiye alikuwa anapika pombe.
He was cooking the pombe.
Kwa hiyo utaona umasikini umeingia wakati mwingine ni kwa sababu pombe imepita kipimo.
So you will see that poverty because of the alcohol was over.
Mnajua dhambi ambayo inaendaga na pombe pamoja, mnajua ni nini?
You know the spirit of alcoholism?
Ni? Yaani uasherati na pombe ni kama pete na kidole.
Adultery and alcoholism, they are best friends.
Kongo tunasema pa patro.
In Congo, they call it the patron.
Primus iko hapa pembeni,
The beer will be right here, and the woman will be here.
sheri iko hapo. Kwa hiyo papa anapiga primus, mama iko hapa.
So they'll drink beer, and the wife is just, the woman is just here.
Anasema papa sheri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hawezi kutoka hapo
And they will never live there
bila damu ya Yesu kuja kumtakasa.
without the blood of Jesus to come and wash them.
Nataka nimalize kusema hivi.
This is what I'm going to finish with.
Dhambi ya uzinzi ni mbaya sana.
The spirit of adultery is very bad.
Unakuta mtu ameoa,
You find somebody's married,
ana mke mzuri,
they are beautiful.
wanaume wengine wanamtamani, wanasema I wish kama ningempata huyu.
Some men, they wish to have that kind of woman.
Mimi nikitembea na mke wangu kila wakati huwa anasema hapa kofia ya mchungaji natoa.
When I'm walking around with my wife, I put my hat for pastor out.
Na kuwa around all the time.
I'll just be around there like a security guard because she's beautiful.
Kwa sababu ni mama mzuri. Kwa sababu najua kuna mtu anategezea tu.
Because I know somebody's just there waiting.
Kuna mtu anategezea tu tukosane tu.
Somebody's waiting for us just to misunderstanding.
Na mimi siwezi kukubali.
And I'll never let that happen.
Na wengine wako kanisani humu humu.
Some people are here at church.
Jimo anasema inawezekana, inawezekana.
It's possible.
Edgar anasema inawezekana. Humu humu.
Some people are just in.
Mchungaji afanye divorce, mchungaji unamwambia mchungaji wako afanye divorce.
You are praying for me to divorce my wife.
Kwa hiyo hicho ambacho wewe unakidharau, kuna wengine wanatamani.
So what you don't value, some people value it so much.
Alafu wewe una cheat.
And you are just cheating.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona hizi password kwenye simu?
You see the password we have on the phone?
Asilimia kubwa zinakuwa kwa sababu ya kucheat.
90% of this password is about, we put them because of cheating.
Nataka leo tufanye kitu sawa?
I wonder today to do something here.
Ukifika kwako kama umeoa,
When you reach your house, if you're married, don't put password on your phone.
usiweke password kwenye simu. Ukitoka asubuhi weka password.
In the morning, you're allowed to put password.
Lakini unapoingia kwenye mlango wa kwako tu
But when you go in your house,
2244 una unlock hiyo.
just take the password out.
Alafu ukienda kuoga weka simu kwenye meza.
And when you go take shower, just leave your phone on the table.
Alafu mama achukua cheze game kwenye simu.
And give your wife to play the game on the phone.
Wangapi wako tayari?
How many of you are ready? Men, are you ready?
Mimi sitania, I'm serious.
I'm serious. Are you ready?
Nataka tufanye leo.
I want us to do it
Next week mimi ndo nahubiri.
Next week I'll preach.
Nitauliza kabla sijaanza.
So I'll ask.
Ukifika tu kwako wiki nzima hii, sio leo tu.
The whole week.
Weka password, oh, fungua simu.
Just take out your passport.
Weka simu kwenye meza.
Just put your phone on the table.
Mama uwe huru tu.
Mama, you can be free.
Najua utadelete.
I know you're going to delete it.
Lakini shida ni zile ambazo zitaingia. Income zile zinazoingia zile.
But we are looking at the income. The past, we don't worry about the past.
Wangapi watafanya hivyo?
How many of you are going to do that?
Da fedha, kama utakuwa hapa utakuja kusimama hapa. Eriki ameniambia atakuwa kwanza, vivi nitampigia simu.
I'm going to call Sister Vivian and ask.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio injili itakufikisha kwenye malango ya mbinguni.
This is the gospel that will take you to the gates of heaven.
Ninakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Hii ndio injili itakufikisha kwenye malango ya mbinguni.
These are the gospel will take you to the gates of heaven.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Search first the kingdom of God, and all else God will be added unto you.
Hayo mengine Mungu atatupa. Kama umeoa, usiende nje ya ndoa yako.
If you're married, don't commit adultery.
Ni dhambi mbaya sana.
It's a very bad sin.
Unamwaibisha Mungu,
You're just putting God on shame.
unaibisha watoto wako, unaibisha familia yako.
You're putting your children on shame. You're putting your family on shame.
Wamama ambao mko hapa, msiende nje ya ndoa, ni dhambi.
Women that are here, don't commit adultery. It's a sin.
Mtu akikwambia I love you,
If somebody tells you I love you,
mwambie nimekusikia, ngoja nikamuulize mume wangu kama atakubali.
tell them, my honey, I'm going to ask my husband if they're going to accept.
Hatarudia tena.
They will never repeat.
Ni Biblia inasema sio mwili wako.
The Bible says, it's not your body.
Mwambie nimekusikia, ngoja nikamuulize kwanza mchungaji, akikubali nitakuja kukupa jibu, hata kuuliza tena.
I'll tell them, but honey, let me ask your pastor if they say yes.
Ni dhambi imefunga wasichana wengi wasiolewe.
It's a sin that have put a lot of young girls not get married.
Ninachokuomba, nataka niombe, nataka damu ya Yesu itutakase sisi wote hapa.
I want to pray that the blood of Jesus will wash all of us here
Itukomboe kwenye huo utumwa.
so that you can be delivered from that.
Tuanze mwaka na Bwana.
We can start the year with God.
Tusubiriwe tu matokeo.
Let's just wait for the result.
Tuhubiriwe kwanza injili fresh.
Let's